Chomoza, a hub of hope.
Okay, asante sana mwanafamilia wa Chomoza na karibu kwa dakika chache hizi hapa tukiwa tunajadili mawili matatu, na asante kwa kuendelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana. Kuna mambo yamefanyika makubwa kwa siku tatu hapa nyuma ambayo yametikisa kidogo Dar es Salaam, lakini ni kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nikaamua kumtafuta ndugu yangu Freddy.
Yes.
Freddy tumefahamiana naye muda mrefu sana sana. Ni mtu ambaye amekaa kwenye tasnia entertainment kwa muda mrefu, anajua vitu vingi, lakini tuko hapa kwa ajili ya kufanya recap ya kile ambacho kimefanyika kwa mtumishi wa Mungu Uebert Angel akiwa na mwanaye wa kiroho sasa hivi Tony Kapola. Freddy, karibu sana.
Asante sana Uncle Jimmy.
Kwema kabisa brother.
Kwema kabisa, habari za siku nyingi.
Ah, sasa ni njema tu, habari za wewe?
Ndio, namtukuza Mungu. Ndio.
Mimi leo Freddy nina vitu ambavyo nataka tuvitazame kupitia mtumishi wa Mungu Uebert Angel.
Yes. Ndio.
Ndo mara yake ya kwanza amekuja Tanzania.
Yes.
Mimi nimepata bahati ya kuwa behind kwa maana ya kwenda kuangalia na vitu kama kadhaa hivi.
Ndio.
Unaizungumziaje ile event the way ilivyotengenezwa pale Leaders? Lakini pia protocol zilivyowekwa, setup ilivyowekwa, jukwaa, lights.
Yes.
Na jua ni vitu ambavyo ulikuwa unavifanya miaka ya nyuma sana sana kupata kitu bora.
Ndio.
Na wewe najua unapenda vitu vile standard.
Amen.
Unaizungumziaje event yote kwa ujumla?
Asante sana Uncle Jimmy kwanza kwa nafasi kama hii ya kuzungumza. Naamini ni mkono wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Event ya ujio wa Prophet Uebert Angel ni kwa neno moja ni mind blowing kwa standard ambao zimefanyika pale Leaders. Kwa nini mind blowing? Ni kwa sababu hiki ni kitu ambacho Wakristo tumekuwa tunakitamani kwenye hii tasnia yetu kwamba vitu vifanyike katika ubora. Hata ukiangalia vijana wengi wanavutwa duniani ni kwa sababu wanaona kama kanisa haliproduce vitu ambavyo viko katika ubora unaotakiwa. Lakini kwa kitu kilichofanyika Leaders katika maisha yangu ya hapa Tanzania kwa muda ambao nimekuwepo, sijawahi kuona event ambayo ya Mungu ambayo imeenda katika viwango vile. So kwangu mimi ile ni the best na imeonyesha utukufu wa Mungu kwamba our God is a God of excellence, na viwango vile ndo ambavyo wanafikiri Mungu anatamani sana kuona sisi tunatembea navyo. So it's a mind blowing event. Yes.
Ulishawahi kuona stage ambayo of course mikutano mingi ambayo mimi nimewahi kwenda stage unakuta iko juu.
Yes. Yeah.
Lakini kwa sababu ya nature ya watu wetu wa Tanzania ile kwamba wakati wa mapepo wa wakati wa kuombea watu wanasogezwa mbele.
Mbele, yes.
Kuna kitu nimejifunza, kumbe kuna uwezekano wa ukawapanga watu na wasilete fujo na wakatulia ili kupisha mtumishi kupita kwa mtu mmoja mmoja.
Yes. Moja moja, yes.
Lakini je, ile stage kutengenezwa ngazi tatu, yani kwamba ngazi tatu pana vile.
Yes.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuiona stage kama ile kwa hapa nyumbani. Najua kuna makanisa yapo, lakini on the ground hii unaionaje?
Yes. Yes. Ndo tunasema ndio.
Aliitaka yeye ama ilitokea tu?
Okay, what I can say is mimi mwenyewe nilishangazwa na kwamba okay, hii stage mbona imekuwa hivi ambavyo imetengenezwa. Yaani mimi mwenyewe sikuwa nime expect that. Lakini Prophet naamini kwa mahali pengi ambapo amekuwepo anajua anataka nini na kiweje, kwa sababu unaongelea nabii. Nabii anaona kitu hata kabla hakijafanyika. So hata details za kile kitu ambacho anakitaka huwa anazispeak kwamba hapa pao hivi, pao hivi kwa sababu gani. Lakini pia ukiongelea swala la pale mbele, tumeona hajaenda kabisa watu pale mbele.
Hamna.
The whole crusade, siku zote tatu watu hawajaenda kuombewa pale mbele, lakini watu wamepokea ajabu. Unajua tufike wakati ambao sasa kimakanisa nguvu ya Mungu sio pale watu wanapotapika, wanapotoka mapepo, sijui nini nini. No, no, no. Nguvu ya Mungu ipo katika transformation, na demons wana check out kimya kimya.
Sababu pale watu wameenda, of course deliverance zimefanyika, vitu vingi vimefanyika, lakini watu wakiwa wamekaa huko walipokaa, waliotakiwa kuguswa waliguswa, ila pale mbele palikuwa pame maintain ile ubora wa hali ya juu ya kwamba ni pana utisho wake. So kila mtu anasogea, na stage imekuwa hiyo ya ngazi tatu, amazing, namna ambavyo decoration zimekuwa, it's LED screens, yani it's amazing, na sound ilikuwa dope, imenyoka sana.
LED screen zile, music and everything. Yani imenyooka hivi, imenyoka sana, imenyoka sana.
Yeah. So ni dedication pia ya waandaaji ambao wameandaa hii event, walikuwa wanajua ni nini wanafanya, sababu lights ziko proper, sound iko proper, decoration zile ziko proper.
Lights. Proper.
So na hivi vitu viko hapa hapa Tanzania, viko hapa hapa.
Vyote vipo, vyote vipo, vinapatikana.
So it means ni kuwa na picha ya kitu ambacho kinatakiwa na watu kuwa committed ku deliver kile kitu ambacho kipo kwenye vision ya mtumishi wa Mungu. Yes.
Wewe ushaandaa event nyingi sana miaka ya nyuma, nyingi sana kubwa ambazo tulikuwa tunaziona.
Yes. Yeah. Yeah.
Ulivyoiangalia ile event the day unafika hivi, kitu gani kiliclick kwenye kichwa chako?
Yes.
Ulivyoona viti vimepangwa, ule mpango wa ule viti ni tofauti na crusade zingine ambazo umeshawahi kwenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yaani nilikuwa naona kuna space kubwa. Unajua mimi nijiuliza nikasema, moyoni sasa. Nikasema huyu Tony pamoja na baba yake kuweka hivi vitu hivi, anawajua wabongo.
Yes.
Ikija saa ya kuombea wabongo wani, lakini bro, wabongo wametulia yani.
Haija.
Mimi unajua tuzungumzia Watanzania walivyo.
Yes.
Wametulia. Na mtumishi akawa anapita. Sasa ulipofika ukaona the way imetengenezwa, nini kilikiki kama ukiwa ni mtu ambaye unapenda entertainment, unapenda creative?
Okay. Kitu kimoja ambacho naweza nikakisema, Uncle Jimmy, ni kwamba viwango ndo ambavyo vinatakiwa katika kufanyika vitu vyovyote vile, na Mungu ni Mungu wa utaratibu, si ndio? Sasa kama ni Mungu wa utaratibu, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinafanyika kwa mazoea ambavyo hata Mungu hayuko proud na sisi, hivyo ambavyo vinafanyika kinamna ambazo zinafanyika. Lakini kunapokuwa na utaratibu na kuna uwepo wa Mungu, kuna utisho wa Mungu, si ndio? Watu wanafuata oda, ile command inayotoka kwamba twende namna hii, watu wanaipokea kama ilivyo. So watu ambao wanatakiwa kuamua hawa watu wa behave vipi ni waandaaji, na waandaaji wakiwa bora kiroho, si ndio? Wakiwa bora kiroho alafu wakawa bora katika kuwasilisha kile kitu ambacho wanacho ndani kukitoa nje, kile kile ambacho hata Mungu anatamani kiwatokee kwa hawa watu, watakipokea the way ambavyo hawa watu wamekuja kuki present. Umeongelea ile arrangement. Bahati nzuri kwa utukufu wa Mungu nimewahi kuhudhuria crusade. Ilikuwa ni event inaitwa International Visitors Program, ilikuwa Zimbabwe last year ya Uebert Angel.
Ya Hubert, ulienda?
Nilienda Zimbabwe.
Okay.
Nilipoenda tulikuwa na events za indoor na outdoor, the same setting ambayo naiona pale ndio ilifanyika kule, ule ukaaji wa viti, I'm telling you, viti vilikuwa ni vile vilivyokaa, yani ni kitu, ni standard yake ya, ni standard yake anayoitaka ya
Haiwezekani brother. Ndio hivyo hivyo ilikuwa. Kwa ina maana hii ni kitu chake, ni standard yake anayoitaka. Tuna kitu cha kujifunza hapa, hasa kwa watumishi wa Mungu.
kikubwa sana. Yes.
Mimi nimeona kumbe iko haja ya kutumia tu creative kwenye kutengeneza hizi event za outdoor.
Yes.
The way ambavyo imetengenezwa, sikuona mtu kupita mbele, hakuna purukushani.
Yes.
What? Kwa hiyo ina maana kumbe event ikipangwa vizuri ina uwezo kuleta utukufu wa Mungu kwenye ground.
Yes. Yes. Hata katika yale mazingira ambayo hayatarajiwi, si ndio? Yaani hata wale ambao wamezoea kuvunja utaratibu, kunapokuwa na utaratibu mzuri, nyie mmeuweka na mmeusimamia, vitu vinaenda vizuri. Na pia tumpongeze sana Pastor Tony kwa sababu amekuwa na consistency ya kufanya vitu pia katika ubora, ndio maana ameweza kuattract ubora pia kwake. Sasa ukijumlisha hiyo combination, ukiangalia the arrangement ambayo imewekwa pale na combination ya kila kilichokuwa kinaendelea, ni ubora, ubora, ubora. Kama kuna ubora, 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 ndo Mungu. Mungu sio wa vitu vya low standards. Yes.
Tumzungumzie Tony kidogo hapa. Tony ni kijana mwenzetu.
Ndio. Yes.
Nimepata bahati ya kukutana na watumishi, marafiki, wanasema ni kijana ambaye amedondokea kwenye mti wa mzabibu. Yaani amedondokea kwenye baba ambaye
Yeah.
Yes.
Kwanza anatembea na uwepo wa Mungu mkubwa sana.
Amen.
Level yake ni kubwa sana.
Amen.
Kuna watu wakasema tujiandae kumuona Tony akiingia katika level ya kuprofess.
Yes.
Yani kwa sababu huwezi kuwa na baba ambaye ufanani naye.
Yes.
Kwa tuanze kumuona Tony akitoka kwenye issue ya kufundisha kuanza kuingia kuprofess. Lakini pia the way ambavyo ameipata hii bahati ya kuweza kumhost mtumishi mkubwa kama huyu. Hili unalionaje kama kijana?
Wanasema ukifanya kitu kizuri una attract mazuri kwako, na growth au ukuaji, kadri unavyokuwa ndivyo ambavyo vitu ambavyo vinatakiwa kuwa na wewe vinakuwa pamoja na wewe. So the time ambayo Pastor Tony alianza huko nyuma, alikuwa anapiga hatua zake, huenda hakuna watu ambao walimuona katika namna ambavyo amekuja kuwa, si ndio?
Namna Yes.
Lakini alikuwa ana misingi yake ya kutembea nayo. So akiwa discipline na focus kwenye kile alichokiamini na kwenda nacho, ameweza kuattract right resources, right people kutokana na growth yake. So everything iko ndani ya mtu, iko ndani ya Pastor Tony, ameweza kugrow na vile ambavyo vinaendana na growth yake vimeweza kuwa karibu, Yani vimejivuta karibu.
Karibu. Vimejivuta.
Ehe. So ni neema kubwa sana na ni hongera kwake, kwa sababu when you are speaking of man of God like Prophet Uebert Angel, unaongelea global icon, unaongelea mtu ambaye Businessman,
Businessman. mtu ambaye amefanikiwa kwa namna kubwa,
kwa namna kubwa sana na amefanya vitu vingi sana katika ufalme wa Mungu.
Kubwa sana.
So Tony kuwa associated na Prophet Uebert Angel as a father ni neema kubwa kubwa mno, kwa sababu kama unavyosema huwezi kuwa mtoto wa nabii ukashindwa kuprophesy au kutoa unabii. Hata kwenye Biblia tunaona Saul mfalme Saul kabla ya David alikuwa ni mfalme, ndio mpakwa mafuta wa Bwana, lakini alipokutana na kundi la manabii na yeye alitabiri. So kwa walimu mzuri alionao Tony na influence alionao kwa vijana, ika add na hii gift ya ku prophesy, ministry yake Ita blast, yes.
Ita blast.
Na watu wengi watanufaika kutokana na maarifa ambayo atakuwa nayo.
Kwa mtu ambaye unatutazama, tuko kwenye recap. Niko na Freddy. Freddy ni rafiki yangu kwa muda mrefu, lakini ni mtu ambaye anampenda sana Mungu na ni mtu ambaye amefanya entertainment kwa miaka mingi. Kwa hiyo tuko hapa kujadili mawili matatu kuhusiana na event kubwa sana ambayo imefanyika siku 3 hapa zilizopita nyuma. Kwa hiyo tunajaribu kufafanua vitu viwili vitatu. Nirudi kwako Freddy.
Yes.
Ukimwangalia Tony, unamuona miaka 5 anaenda wapi Tony? Kutembea na hii anointing ya baba yake.
Ni kwenye milango ambayo pengine hata yeye hakuwahi kuwaza kama ingefunguka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukimwangalia Tony wa leo na miaka 5 iliyopita ni tofauti, si ndio? Sasa kama mpaka hapa alipofika, na ni kwa neema ya Mungu na mtembeo wake na Mungu ulivyo, ameweza kufika na kuwa moja wa vijana wenye influence kubwa sana nchini kwetu. Watu wengi sana ambao mimi nimekutana nao streets, hii ni ushuhuda, nimekutana nao streets, vijana ambao hata huwezi kumdhania kama anamjua Mungu, lakini atakwambia sasa namsikiliza Pastor Tony Kapola. Okay, so ana message au ana namna ya presentation ambayo vijana wengi wanaguswa na ameweza kuitumia vizuri social media. So kwa mabadiliko yanayoenda ya kisayansi, ya teknolojia, na kwa namna ambavyo anazidi ku engage na vijana, akitembea na Mungu katika ile namna ambayo Prophet Uebert Angel amemtabiria kwamba kwa unyenyekevu na kwa kuwaheshimu wazee waliotangulia, hakuna mlango ambao atashindwa kuufungua kwa mtazamo wangu, kwa sababu when you walk with God, Mungu wetu ni wa utukufu mpaka utukufu, not otherwise. So anavyozidi kutembea na Mungu tutarajie makubwa zaidi. 5 years to come it will be okay, hata kama ni mipaka ilikuwa ni Morogoro, Dodoma na Arusha, Tanzania. Sasa 5 years to come, let's expect all countries ambazo zinaongea Kiswahili kwanza Kuwa wanamwangalia kwa namna tofauti, lakini Afrika zaidi, kwa sababu hayuko limited na one language au dunia kiujumla, who knows? So ni yeye anavyozidi kutembea na Mungu. Mungu azidi kumbariki.
Umezungumza kitu kizuri sana kwamba the way ambavyo amewekeza kwenye social media.
Yes. Yes.
Hii imekuwa kama ni mzigo kwa watumishi wetu, hasa hawa wa zamani kidogo hapa.
Yes. Yeah.
Tugusie hapo kidogo kwa sababu tunaona ameinvest kweli, yani unaona event zake zote zinaenda live kwenye social media, ni mtu ambaye anaposti clip zilivyotengenezwa, quality ya clip zilivyokaa.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Hii ukiwa mtu kama, nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa una website, una app, una vitu vingi.
Yes.
Hii unalionaje kuwekeza hasa kwa hii kingdom kupitia kwenye social media?
Yeah.
Ina faida yoyote kumtangaza mtu?
Ina faida kubwa sana sana sana, kwa sababu lazima uendane na namna ambavyo watu wanafikiwa kwa wakati uliopo. Mwanzoni ilikuwa tunatumiana barua miaka ya nyuma sana, baadaye na simu zikawepo zile za landline. So ili kufanya mawasiliano lazima utafute landline ilipo ufanye mawasiliano. Baadaye zikaja hizi simu zetu hivi viswaswadu nini nini, yani ikawa tunaenda kubadilika.
Tochi.
Radio inasikilizwa, TV inasikilizwa, ikaja social media. Ilipokuja social media, kuna gap kubwa sana ambalo lilikuwepo limedogoshwa, kwa sababu sasa hivi hata Uncle Jimmy, mtu akitaka kufanya kitu kizuri, hata kama alikuwa hana idea, lakini akiingia mtandaoni anapata idea kutokana na social media ilivyofanya vitu kuwa rahisi, access imekuwa rahisi. Kama kijana anaspendi muda mwingi kwenye simu, si ndio? Namna ya kumfikishia injili huyu kijana ni rahisi zaidi kwenye ile platform ambayo yeye yuko interested nayo kuitumia, hata kama alikuwa katika interested kwenye mambo mengine, lakini kama umeweza kuifikisha injili kwa namna ambavyo inamgusa na kumfanya amsikilize Mungu na kupata kitu kutoka kwa Mungu katika ile ile platform ambayo alikuwa ameenda kufuata mengine, then this is something that the church au ministries wakiangalia kwa namna tofauti. Though tayari watu wanafanya ministries nyingi ziko kwenye social media wanapush, so investment inabidi iwe zaidi kwenye social media, sababu ndo njia rahisi zaidi ya kuwafikia watu.
Ya kuwafikia watu wetu.
Smartphone watu wengi sana wanazo, si ndio? Na mtu ataweka bando, ataingia, ataperuzi, ataperuzi. So kama tunaweza pia kuhiti huko kwa nguvu, ni sehemu ambayo inatakiwa sana kuwekeza, hii kwa mtazamo wangu, na ndio unaona kitu ambacho kinampa matokeo makubwa.
Yeah. Inawezekana Uebert Angel alianza kumfuatilia Tony, si hatujui.
Sisi hatujui, umeona hata yeye Pastor Tony kumfuatia Prophet Uebert Angel sababu ya social media, unaelewa?
Hatujui, akagundua kuna kitu. Sababu ya social media.
Yeah. So very powerful, very very powerful, yeah, beyond measure.
Kwa social media is powerful. Very powerful. Turudi kuzungumzia the way mtumishi wa Mungu his dressing, yani the way siku ya kwanza umemwona, siku ya pili nimependa, unazungumziaje the package yake ile, mwendo wake, lakini pia mkewe, hili unalionaje?
Yes. Yes. Yes.
Ni kama ni mtu ambaye anapenda style fulani hivi, na kwa sababu bado ni kijana, of course mkubwa, hili unaionaje?
Yes. Yes. Unajua imefika sehemu ambayo tuseme utukufu wa Mungu inabidi uonekane katika nyanja zote. Kiroho watu wapo giants, then kimwili they are doing businesses, wanafanya vitu vikubwa katika jamii, si ndio? Then kwenye hata ki fitness physique, si ndio? Then the dressings, na ni lazima vitu vyote vio vinaonyesha utukufu kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa kama vinaonyesha utukufu kwa Mungu, ni lazima tuwe tuna test pia tofauti tofauti. So Prophet Uebert Angel ukimfuatilia kuanzia muda mrefu sana, amekuwa ni mtu ambaye ana tuseme ni kama spotlight, eh? When it comes kwenye dressing lazima avae kitu ambacho utasema wow, that one is amazing, that one is amazing. Sasa hata hii style aliyokuja nayo sasa hivi suti zake, sijawa najua za ndani zaidi, though niliambiwa ni mke wake anamdesignia hizi suits ambazo anavaa sasa hivi ni kama kubwa hivi, alafu ina kitu fulani hapa kama umechunguza ya, lakini all in all ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kuonyesha kwamba pia chombo cha Mungu kinatakiwa kiwe kwenye mavazi ambayo pia yanazidisha kuonyesha utukufu wa Mungu, lakini pia Nafikiri ni mtu ambaye ukiangalia hata church yake Spirit Embassy ni watu ambao hawaja, yani ukiangalia namna ambavyo wana dress up, they dress up nice na ni style, yani ni mafashionista I can say.
Umechunguza ya.
Yeah. Kwa sababu hawajaweka limitation kwenye mavazi, as long as yanampa utukufu Mungu, yanamsitiri mtu vizuri, yanampa utukufu Mungu, they go with it and they are wearing brands, by the way.
Of course ni brands inamtangaza yeye mwenyewe vizuri.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Hii inawezekana ikamfanya Tony akamwiga babake. Kwa sababu Tony t-shirt, shirt, jeans tushamzoea, buti, raba, sijui amekunja.
Yeah. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Kwa mtembeo huu unamwona Tony akitransform kutoka kwenye hizi casual kwenda huko.
Well, siwezi kumwongelea sana Pastor Tony katika engo hiyo kwa sababu na yeye ana maono yake na namna gani anatakiwa kuwa pia, lakini I can tell you about Pastor Trevor for instance, ambaye ni Spirit Embassy Pastor Tanzania.
Yeah, ambaye ni Spirit Embassy hapa.
Yes. Ukimwona Pastor Trevor ni kama umemwona Prophet Uebert Angel kwa maana ya hata dressing styles, yani ni kama ni ile inashuka toka kwa baba kuja kwa watoto. So kwa mpangilio wa mavazi na watoto ambao wanamfuata baba zaidi kimavazi, si ndio? Pastor Trevor ni mfano mzuri, anavaa kama baba anavovaa.
Anavyo dress.
Yes, and I will give you one secret pia. Huwa prophet anatoa zawadi sometimes za suti kwa watoto wake. For instance, nilipata bahati ya kuwa karibu na Pastor Trevor and alipewa zawadi ya suti na prophet.
Oh. Na Prophet kabisa.
Yeah, I'm telling you. So from UK to Tanzania.
From UK to Tanzania.
Yeah, yes.
Okay.
So it shows the namna gani baba ana upendo kwa watoto.
So inaonyesha ana love na watoto wake. Anaangalia.
Yeah.
Kuna kitu ambacho sijakiona kwenye ile event siku zote tatu, mimi sikuona watumishi ambao nawajua hapa nyumbani wakubwa, sikuwaona pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimeona tu katika watumishi ambao nimeona haraka haraka ni Joshua Makondeko, lakini the rest hata nikiangalia kwenye hizi video hapa, hii siku ya mwisho ninaona tu viongozi wachache.
Ndio. Okay. Yes. Yeah.
Gondwe nilimuona, watu wachache wachache, nani mwingine, sababu Muro, Jerry Muro alikuwepo, yes, watu wenye influence niliwaona.
Yes. Muro alikuwepo, Jerry Muro, yes. Yes.
Lakini kwa nini hawakutokea? Unadhani ni woga?
Nitaongea kwa pande mbili. First of all, kuna ambao wamekuja lakini wamekuja kimya kimya, ile wanasema Nicodemusly, wamevaa kofia, wamejificha sehemu ya lakini kwa of course kuna sura ambazo tulitarajia kuziona au tulipenda tuzione, hatukuziona.
Yaani ile wametulia sehemu.
Mimi naamini sote tunaongozwa na Mungu. Sasa kila mmoja anajua anapotakiwa kuwepo na ambapo hataki kuwepo na kwa nini. Though kwa namna ya ministry ya Uebert Angel Prophet inavyoenda, amekuwa ni mtu ambaye watu wengi wapo against him. Kwa namna ambavyo anaendesha ministry yake na namna ambavyo anatembea kwenye ofisi yake ya unabii. So a lot of men of God are fighting him. I'm sorry to say this from my normal experience katika uelewa wangu ambao niko nao. So ni pia ni ngumu kuona kama watu wana kufight hata kama wanakukubali ndani kwa ndani wakajionyesha hadharani kwamba wako na wewe. Though watu wengi sana wameangalia online, watu wengi sana wamefuatilia kwenye TV, hata wakubwa wamekaa
Yaani kuna watumishi wa Mungu wakubwa sana kwenye TV yao wanaangalia.
wanaangalia. Ni kwa sababu gani? It's when you understand the anointing or the system of God, you need to honor what God has put on upon a man. Kitu ambacho Mungu ameweka juu ya mtu ndo ambacho unatakiwa ukiheshimu, kwa sababu ile ni revelation ya Mungu katika ulimwengu. Ameamua kujifunua juu ya mtu huyu kwa namna ambavyo ameweza kujifunua. Sasa instead ya sisi men, I mean instead ya watumishi wa Mungu mbalimbali kufight each other, what is needed ni unity, kama kitu ambacho prophet aliongea. Sasa tumefika kwenye engo ambayo watumishi wa Mungu wenyewe wanakuwa wanamsaidia kazi shetani. I'm sorry to say this. Ni kwa sababu
Sio kwamba kuna roho ya wivu
sasa ndio kumsaidia kazi shetani, kwamba hakuna tunda la roho sasa.
shetani, yeah. Au labda sijui, lakini nikipata bahati ya kukutana na Pastor Tony naweza nikamuuliza, au kulikuwa kuna, inawezekana Tony alitoa invitation card kwa watumishi hapa nyumbani, lakini labda au haikuwepo kutokana, unajua ndio yuko chini ya baba mpya tunamuita, huwezi kujua baba na misingi gani, Labda kama inawezekana alitoa, tujui mimi na wewe, wao wakaona wasije.
Yes. No. Yes. Yes. Mimi sisemei mtu ambaye amealikwa au amenini, ila anachosema ni kuhana the grace upon man of God. Unajua Prophet Uebert Angel katika huduma yake yote hajai kuja Tanzania. Mimi mwenyewe nimeenda pale kupokea kwa sababu naamini kitu ambacho Mungu kaweka juu ya mtumishi wake. We need, so naelewa, we have God, all of us tuna Mungu ndani yetu, lakini tunazidiana dimensions na tunazidiana mafunuo.
Anachotembea nacho.
So what is needed, tunajenga mwili katika kila moja kwa eneo lake, apostles, prophets, walimu, wachungaji na wainjilisti, si ndio? Sasa tukiwa huyu anacho cha kukupa, huyu anacho cha kutoa, yani kukaa kuna upendo hapo katikati na watu tukaweza kutembea katika upendo, basi tutaheshimiana na ku grab ile kitu ambayo Mungu anataka aachilie kwa mtu kwa wakati huo. So naheshimu sana watumishi wa Mungu ambao wako juu yetu hapa Tanzania. Wanaelewa kwa nini hawaja kuwepo pale, though kiupendo tunatamani kuona more units kwenye church.
Yeah.
Yes.
Mwana Chomoza, tuko hapa bado na Fred kwa ajili ya kufanya recap ya kile ambacho kimetokea pale Leaders.
Yes.
Tuzungumzie prophecy zilizopigwa pale siku ile. Na wewe ni mtu ambaye unawafahamu watumishi wengi wa Mungu ambao wanatembea na upako wa tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje prophecy, unazungumziaje alipo command kutoka kwenye mbingu na kusema kwamba kupitia mikono yako, kupitia wallet yako, kupitia simu yako kuna hela utapokea? Labda nikuulize, kwako kuna muujiza wote ulifanyika?
Yes. Miujiza ni mingi imefanyika, yeah, kwangu mimi personally.
Kwa kwako wewe sasa. Ulipokea hela siku ile pale?
Ano, sikupotea hela ile siku, lakini siku ya jana ambayo ni kesho yake, mtu ambaye sikutegemea anipe hela alinipa tu hela, nakwambia.
Haiwezekani.
So to me, I'm connecting that to the grace ambayo okay, na wewe ni jana pia.
Mimi nilikuwa jana. Nilikuwa jana, nilikuwa jana.
Yes. Yeah, so neema ni kweli inafanya kazi. Ukiongelea about miracle money, miracle money, miracle ya fedha.
Tuzungumze miracle ya fedha. Miracle money. Ni hapa Bongo sijai kuona mtu akipiga hiyo.
Yes.
Yaani tuna manatume na manabii lakini sijai kuona miracle.
Yes, ni kweli.
Yaani bro, mtazamaji wa Chomoza pale uwanjani, yani unaona mtu anaruka. Sio, unanielewa?
Yes.
Of course kuna video utakuwa unaziona hapo. Yaani mtu anaruka, haamini kwamba nimeshika, yani ghafla naona dola iko kwenye mikono yangu.
Yeah. Ameni kilichotokea.
Ghafla ninachukua wallet hivi nakuta hela zimejipanga. Hii ni level kubwa, unajua eh?
Kubwa sana.
Level kubwa sana. Alafu unaweza kusema okay, amewapanga, atawapanga wangapi?
Kubwa mno. Wajua Uncle Jimmy, kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa, huwezi kuzuia mkono wa Mungu.
Level kubwa ile.
Na pia Prophet waga anasema mara nyingi kwamba okay, kama mimi situmii nguvu za Mungu, wewe unamtumia Mungu wa kweli, si ndio? Mwambie hiki kitu kisitokee basi. So what it means ni kwamba
Naomba nikukatishe hapo, umenifurahisha sana hicho.
yes.
Nakumbuka dakika za mwisho wakati anaaga pale, alimuita sijui Apostle nani alikuwa pale, akasema huyu ni senior sijui wapi, akasema dalili ya mvua ile ilikuwa inanyesha pale uwanjani.
Yes.
Alimuita
Pastor Simba. Yeah, Pastor Simba ni director of prayer wa Spirit Embassy duniani.
ni director prayer wa hapa duniani. Ni director wa prayers, maombi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo
Wa maombi, yani yule ni director of prayers. Yes.
watu wamejipanga, yani ni director wa maombi bro.
Yes. Wa maombi.
Can you imagine, yani lidude lilivyokuwa kubwa.
Yes. Yes.
Sasa alimuita, anasema anaitwa Pastor Simba, alimuita akamwambia, yani wewe inakuwaje?
Yes. Pastor Simba, yes.
Mimi niko, alimwambia niko hapa eh? Niko
Alisema mimi ndio siko hapa lakini wewe uko hapa, si ndio? Inakuwaje mvua inanyesha?
Inakuwaje mvua inanyesha hapo uwanjani?
Yeah.
Nasikia Pastor Simba alimwambia tu kwamba nipe sio dakika moja tu, akaenda jukwani pale.
Yeah. Akaenda jukwaani, yes.
Nasikia alipiga prayer, mvua ikakata.
Yeah. Aliwaambia kwanza watoe miamvuli watu.
Alimwambia
Na kweli walipotoa miamvuli mvua ikakata. Ya sababu dunia na nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini Zaburi 82:6 anasema you are gods, sons of the Most High. Manake sisi ni miungu. Yeye ni Mungu mkubwa, sisi ni miungu. Kama ni miungu, then we can act the way God acts. So the nature has to respond to our command.
Hicho ndo kitu ambacho Pastor Simba alikifanya pale, ambao ni Mkristo yoyote unayejitambua na ukaweza kunyenyekea kwa Mungu, hizi ni free access kwa kwetu sote.
Ulisha kuona hii sasa, hii ya pesa hii usha kuona sehemu yote duniani?
Ah, no, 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 no. Ya pesa duniani ni Prophet Uebert Angel ndo ame pioneer the miracle money, ya miracle money, na amekuwa kila anapoenda lazima aifanye.
No. Ya miracle.
Of course watu wamekuwa against him sana katika hili, lakini tulikuwepo uwanjani, Uncle Jimmy.
Yes.
Hakuna mtu yoyote ambaye amepangwa, hakuna kwamba kama unaweza utapanga wangapi, si ndio?
Hakuna utapa. Sasa okay, mimi nasema okay. Okay, tuseme ndio kawapanga hao wa fedha za mfukoni. Haya kwenye simu.
Kwenye simu, ehe.
Can you imagine, yani unajua mimi nilipigwa bubwazi Freddy, yani ana command kutoka heaven kwamba naomba hela zitoke ziende kwenye simu.
Yes. Yes. Zitokee na miracle money pia na yes, kwenye banks, kwenye nini.
Kaka, kwenye banks, kwenye nini, watu walipokea hela ajabu.
Yes, a lot of people walipata pesa, walipokea hela, na hii ni kuonyesha kwamba vitu Mungu wetu, Mungu hayuko limited.
Kuonyesha Mungu anaweza.
Sasa
Na hela sio ya serikali, hela ni alisema
Hagai 2:7-8 inasema dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
mali yangu majeshi
So hivi vitu ni mali ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu
Kama ni mali ya Mungu na sisi ni watoto wa Mungu, maana sisi ni miungu ya duniani kadri ya Zaburi 82:6. So kitu ambacho Mungu anatamani tukifanye ni sisi kujitambua katika level ambayo yeye anatuangalia ili tuweze kufanya vitu vya ajabu katika dunia hii. Hichi ndio kitu ambacho kwangu mimi kwa imani yangu na nilichojifunza kwa Prophet Uebert Angel ndo amekuwa anatamani. Na pia I will tell you, yeah, about miracle money. I'm not promoting the church here, lakini nitakwambia ukweli. Spirit Embassy Tanzania Dar es Salaam ni kitu cha kawaida wanakifanya.
Kwa pastor, na pastor nani?
Hapa kwa Pastor Trevor, yes, ana decree miracle money, people ana receive miracle money.
Trevor on the church.
All the church. Ask any member. Ask any member wa hapa Tanzania.
Wa hapa ana command
Iko hapa Tanzania. Sema pale alipokuja Prophet imekuwa inakuwa level kubwa sababu ya ukubwa wa nani, lakini ni neema kubwa sana ambayo anatembea nayo mtumishi wa Mungu inapokuja kwenye miujiza isiyo ya kawaida, kwa sababu sio miracle money tu.
kubwa kwa sababu ya ukubwa wake, ukubwa aliokuwa nao.
Anyway, umeniambia tu kwenye miracle money. Sio miracle money tu, vitu vingi sana ambavyo mtu uvidhani Prophet Angel amekuwa anavifanya. Na hii yote ni kuonyesha dimension ambayo yeye amemjua Mungu. Unajua, I will tell you the other thing, kitu kingine, kuona malaika kwa Spirit Embassy Tanzania Church ni kitu cha kawaida.
Du? Hata Bushiri na hiyo anapiga. Hata Bushiri naye anapiga.
Sio, unanielewa? Ni kwa sababu kuna namna ambavyo wao wamepata revelation na kumjua Mungu kiasi cha kwamba kuna access ambayo watu wanakuwa nazo, si ndio? Kwa hiyo inategemea na mtembeo wa mtu na Mungu wake, namna ambavyo amemjua Mungu na namna ambavyo Mungu ameamua kujidhihirisha kwake. Kwa sababu kama tukisema okay, Mungu hamsikilizi au Mungu hatembei naye, then ana command now na ina happen.
Kingine ambacho katika miujiza ya kushangaza, mimi muujiza ambao ulinishangaza zaidi ni ule ambao hata nilipokuwa nimekaa hivi nikasema, hii level nyingine hii mimi sijawahi kuona.
Yes.
Yaani una credit zero kwenye simu yako.
Yes. Alafu
Alafu anakulazimisha mtumishi wa Mungu kwamba we piga US, piga, yani usipige hapa nyumbani.
yes. Piga nchi yoyote.
Sema ukipiga hapa utasema ni bure.
Ya hapa utasema ni bure data bure.
Piga US, piga nchi zote za East Africa zote.
Yes. Yes. Yes, yes.
Brother, mimi nimeona kabisa ya mtu nilikuwa nimekaa naye kachukua tata ni dada, kapiga US.
Yes. Ampiga. Yes, yes.
Ngoma ikaenda.
Yes.
Hii level ni level gani kwenye miujiza?
Uncle Jimmy, tuseme tunatofautiana kwenye dimensions za kumjua Mungu. Kwa level ambayo Prophet Uebert Angel anatembea na Mungu na anaonyesha miujiza ambayo anaweza kuifanya ni level ya juu mno, kwa sababu kupiga simu it's hauwezi kuelezea, na a miracle is something that you can't explain.
Yaani huwezi kuelezea.
Ila watu tumeona kwenye TV, nafikiri wameona pia kwamba watu kweli watu wanapiga simu nje na ni watu wa kawaida sana, Watu wa kawaida, hata wenyewe ukiangalia the way ambavyo wako excited, you so yeah, something is happening.
Of course kwa sababu ilikuwa inarushwa cloud. Sana, sana, sana.
So watu walipata kazi pale.
Lakini pia watu walipata kazi, alikomandi mtu imagine ile kwa saa 5 ile sui saa 5 ile sui saa 4 usiku, saa 6 ile, mtu anasema nimepewa contract sasa hivi.
Yes.
Yani imagine contract imekuja, nalipwa mshahara sasa hivi wa milioni 200, milioni 100.
Yeah. Milioni 200, milioni 100.
Brother.
Imagine. Sasa naomba niibe kamuda kidogo nikueleze pia instance nyingine.
Karibu.
Tulikuwa siku moja kwenye overnight prayers, Spirit Embassy hapa Tanzania. Kuna ndugu mmoja, nafikiri naweza kataja jina, si ndio?
Ndio.
Anaitwa Allen.
Ndio.
Yeye alikuwa anasombolewa huko Burundi, kwa kuna process fulani wamefanya na mchumba wake, by then sasa hivi ni mke wake, ya kutaka kwenda Ujerumani. Sasa kuna mtu akawa na ofisi ya serikali anazuia zuia ule mchakato. Tulipokuwa kwenye overnight prayer, kumbuka hii yote ni East Africa, saa 9 usiku yule mtu alikuwa anasema document haioni, si ndio? Sasa siku hiyo tuko kwenye prayer saa 9 usiku tunaomba, yule mtu alipiga simu muda huo na anamwambia jamaa, sasa naomba uje uchukue document zako.
Document yako
Sasa je, niambia yule mtu alikutana na kitu gani? Aliona nini? Saa 9 usiku government office iko wazi saa 9?
iko wazi saa 9 usiku.
So it means Mungu anajali vitu vyetu kiasi ambacho tukijua namna nzuri ya ku link naye tunaweza tukawa tunatembea katika namna za ajabu
Kwa hiyo nataka kuniambia Mungu level ambayo anatuangalia wanadamu ni tofauti sisi ambao tunamwangalia Mungu, kwamba kuna uwezo wa kufanya miracle za tofauti.
kabisa. Yes.
Of course hata mimi nampenda, nishaonaga miracle za tofauti kwa nabii mkuu Joe David.
Yes.
Joe David naye ameshapiga sana hizo miaka nyuma hapa Biafra, Kawe, amepiga sana vitu vya tofauti tofauti.
Ndio. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo shangai, lakini hii level hii ya simu hii,
Yes. Yeah, simu, miracle money, yeah, weight loss, weight gain.
na ila akasema wait, nilimshangaa yule mama alisema mimi napenda kula.
Yes.
Mimi napenda nini?
Yeah.
Kula.
Kula, addiction yake kula, Addiction yake kwa kula.
Nini? Na mme wake naye hivyo hivyo.
Yes.
Sasa akamwambia prophet, naomba uniombee niache nini? Kula.
Yeah.
Nadhani na prophet mmoja alishangaa. Mimi sijawahi kuona hii.
Yes.
Sijawahi kuona, sijawahi kuona.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana.
Vitu vingi sana sana.
Kama Mungu anaweza kusimamisha mvua, why ya simu hiyo ni kitu cha kushtua namna hiyo? Mungu anaweza kufanya vitu vingi.
Yes. Anaweza kufanya, ni sisi tuna mlimit na tuna mlimit kutokana na, yeah, sisi tuna mlimit Mungu, yeah.
Nimependa hiyo sentence. Sisi tuna mlimit.
Ingawa mimi nimetoka kwenye kundi hilo, mimi si mlimit. Naamini Mungu anaweza kufanya kitu chochote muda wowote. So na Mungu anatenda kadri ya imani yako. Imani ambayo ipo kwa mtumishi wa Mungu Uebert Angel ni kubwa mno, kubwa kupita maelezo, na ile confidence ya kwamba I command miracle money now and it appears.
Kubwa sana.
Unajua, yeah, very simple.
Yuko simple, yani anavyocommand very simple, alafu anatembea tu, yani anacheka.
Yes, anatembea, anajua kwamba it's happening.
Yeah, yes.
Unajua sasa hiyo ni levels nyingine, ndio maana nasema mpe heshima mtu anayestahili heshima. Unajua sasa ndo kitu ambacho nafikiri vijana wengi au watu wengi tumekikosa katika kanisa, kwa maana kwamba tuko ku point out huyu amefanya hiki, amefanya hiki, badala ya kuheshimu kile kitu Mungu anafanya kupitia wewe. Sasa unashindwa kupokea kile kitu ambacho Mungu anacho kwa huyu mtu kwa ajili yako, then unaishia ku unajua, yes.
Lakini pia mimi nimeona watu wengi wakiwaponda sana mitume na manabii hapa nyumbani.
Yes.
Of course ye mwenyewe alisema kwamba wapo feki na wako original.
Na wako real. Yes.
Lakini pia kingine ambacho nilikipenda alisema wengi huwa wanawachukia manabii kwa sababu ya mtembeo wao.
Yes. Yes.
Na hii hata kwenye Biblia iko hivyo kwa wale manabii ambao walikuwa wanafanya kazi zile za Mungu. Ukisoma unagundua nao walipitia changamoto hizo hizo.
Wote hizo hizo.
Unadhani kwa mfano kwa watumishi ambao wengine hawana kitu cha kinabii, wote nazungumzia na wachungaji, unaona kwamba iko haja ya kujifunza kupitia kwao hawa watu
Yeah, of course kuna haja kubwa sana ya kujifunza kwa sababu mimi kwa uelewa wangu, calling ya nabii ni something very different na ni ngumu, kwa sababu ni sehemu ambayo inapigwa sana vita, kwa sababu ni they see what is about to happen, so enemy will do whatever he can to prove them wrong.
kwenye hiyo ngazi? Very different.
Na hasa kuwaaminisha watu kwamba hawa watu sio, ili kusudi wasipate kile ambacho Mungu anajaribu kukipresent kwao. Kwa ofisi ile inapigwa vita. Hata kwenye ile andiko la Zaburi Psalm 105:15 inasema, "Do not touch the anointed ones and do no harm my prophets." Yani prophets wamewekwa kwenye kategori yao. Do not touch the anointed one, lakini do no harm the prophet, msiwadhuru manabii wangu. Kwa nini? Hata Mungu mwenyewe ameweka katika maandiko yake sababu ya ofisi ya nabii, ni mouthpiece ya Mungu, anazungumza kwa niaba ya Mungu. So Prophet Uebert Angel anapenda kuielezea namna hii, anasema we are the body of Christ, right? Si ndio? Lakini prophet is a mouth of a mouthpiece of God. Mouth inakaa wapi? Kichwani. So anasema it's not about body, it's about the head. In a funny way of expressing it. Yeah.
Mwanachomoza, tuko na Freddy tukiwa tunamalizia malizia hapa tukifanya recap ya kile ambacho kimefanyika kwa mtumishi wa Mungu Uebert Angel akiwa ameshirikiana na mwanaye Tony Kapola. Nimeona Tony amebadilisha mpaka DP yake.
Yes, DP, yeah, okay, ya Instagram.
Amebadilisha, ukicheki saizi hapa DP yake, na nikaa namuuliza amebadilisha jina eh?
Yes. Na amebadilisha jina pia. Yeah, sasa hivi anaitwa Pastor Tony Osborne.
Osborne inamaanisha nini? Ni kama ngoja. Nilivyoona DP imebadilika nikasema kumekucha.
Yes.
Ni kama maanake ni kama aliyebeba Mungu, kitu kama Osborne kama sijakosea.
Yeah, ni ukigoogle ina simple meaning ya kama mpiganaji wa Mungu au yeah.
Kama
It has a lot of meaning, lakini ni nafikiri amederive from T.L.
Meaning.
Osborne. Watumishi wa Mungu walikuwa, kuna mtumishi alikuwa anaitwa T.L. Osborne miaka ya nyuma. Yeah, walikuwa wanatembea kwenye neema za ajabu.
Kwa hiyo kukuta kaichukua hapo.
Yeah. Lakini yeye ataielezea vizuri zaidi.
Ataielezea vizuri, of course siku tukipata time naye na mimi atatuelezea mengi sana kuhusiana.
Yes. Amen.
Tukiwa tunamalizia hili, tuje hapa kwenye ile hapo hapo tukiwa tuko kwenye miujiza ya kushangaza.
Ndio. Yes.
Wewe katika miujiza yote ambayo kipi kilikushangaza? Yaani katika vyote ukiacha yule alivyosema kama pale uwanjani kuna mtu yote amekuja na pombe, bia. Kumbuka eh?
Na sigara.
Na sigara.
Yes.
Sigara akasema naomba, ikachukua muda bia kwa sababu bia ikuwepo pale.
Yeah. Bia haikuwepo pale.
Nakumbuka sigara mtu fasta tu, kwa jamaa alikuwa na kiberiti chake na sigara, umenielewa?
Yeah. Sigara ilikuwa faster, ilikuwa na yes. Yes.
Wewe katika miujiza yote kipi kilikushangaza? Ukasema hii sijawahi kuona, huyu ni Mungu.
Yes. Kiukweli kwanza miujiza yote of course inashangaza, lakini what I can tell you specifically, unajua shuhuda nyingi ambazo walikuwa wanatoa wale watu ambao wametibiwa, watu walinyanyuka kwenye wheelchairs, ndio tumeona sehemu nyingi sawa, lakini mtu anasema 20 years alikuwa na tatizo, 10 months, manake huyu mtu amezunguka hapa Tanzania. Sisemi kwamba yani kwamba
Hakupata uponyaji, la hasha, alikuwa anaamini kwamba nitapona.
anaamini itapona, lakini aliwekewa majibu kwa mtumishi wa Mungu Prophet Uebert Angel siku ile, si ndio?
Uebert Angel, yes.
Kwa mtu mateso yake aliyopata 20 years, 10 years, iwe 5 months, whatever it is, amehangaika kwa kiasi kikubwa, lakini alikuja kukutana na majibu yake pale. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba kuna namna ambavyo Mungu anamtembelea mtu au analitembelea taifa. Sasa ni sisi ku catch it. So naelewa ku catch it, kwa sababu imagine mtu, kuna mmoja alisema alikuwa na maumivu sana, si ndio? Kuna dada mmoja alitibiwa akasema alikuwa na maumivu sana ya sikio nafikiri, miezi mingapi? Hebu imagine ndio maumivu ya sikio unayajua brother, unafikiri ameshatafuta solution ngapi hapa, si ndio?
Yanauma sana nyingi sana, nyingi sana.
Lakini alikuja kukutana na majibu yake pale. Sasa lazima tuheshimu neema ambazo ziko kwa watumishi wa Mungu, hasa ambao Mungu anawaleta kwetu. Sasa tukirudi kwenye hicho niliguswa na hivi, si ndio?
Kitu kilichokushangaza.
Niliguswa sana na hivi vitu, yani binafsi kwamba okay, mtu miezi yote miaka yote anahangaika, alafu nakuja kukutana na hiki kitu hapa. Nilijifunza kitu ambacho siwezi kukiongea, lakini ili ni touch sana. Lakini katika upande wa miujiza, unajua kwa sababu nimekuwa namfuatilia Prophet Uebert Angel siku nyingi, kwa hiyo nimekuwa nikiona akifanya weight loss, weight gain, akifanya Akifanya nini miracle money, hii kupiga simu nimewahi kuona pia ya kwenye wakati namfuatilia, lakini kitu kimoja kikubwa kwangu ambao mimi ni muujiza na nimependa ni level ya maturity ambayo Watanzania wameonyesha kumpokea Prophet after everything that have happened. Ule wingi, ile watu kuwepo pale na kufuata utaratibu.
Yes, nataka nikwambie hivyo, kufuata utaratibu.
Kufuata utaratibu. Kwangu mimi it's wow, okay, we are going somewhere big. Yo, it's a big thing, yeah.
Ilikushangaza sana. Na hapo hapo katika kushangaza, mimi nilituzungumzia hapa namna ambavyo bodyguard wale mabouncer wale kabisa wanamlinda, unaona kabisa watu kazi hawa yani.
Yes. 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 Yeah.
Na hii imekuwa ikipingwa sana hapa nyumbani, lakini kwamba kwa nini anatembea na bodyguard? Gwajima ni mtu ambaye anatembea na bodyguard hasa akiwa kwenye mikutano, wengi tunamuona, hata Kuhani Musa anatembea na bodyguard, Mwamposa ana wale kabisa, wanaitwa nini, tunaitwa kuna kituo cha polisi cha Kawe kama nitakuwa sijakosea, wataniwia radhi, wanawafundishaga wale vijana ukakamavu, yani kuwa wanamgambo fulani hivi, wanafundishwa kabisa yani kwa ajili ya kuweza kumlinda mtumishi. Tuzungumzie bodyguard, this is the way ambavyo wanamprotect. Yani ilikuwa ni ngumu kumsogelea yani, na kuna mtu nilikuwa namuona yuko na kibegi chake, yule jamaa kwa simjui, yani yuko na kibegi afu ndio yuko very close yani.
Yes.
Hiyo unaizungumziaje?
Nitaizungumzia kwa namna hii. Unajua kitu cha thamani ni lazima kilindwe, si ndio? Na katika uelewa tu wa kawaida, unapoenda kukutana na let's say watu hata wawe 1,000 tu, si ndio? Kila mmoja ana namna ya kureact anapokutana na nguvu ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa ni lazima kuwekwa utaratibu wa kumlinda physically yule mtumishi. Ni kwa, of course sio kumlinda as kumlinda, lakini kumsupport kazi yake ikawa rahisi, isiwe ngumu. Sababu unajua unapita, kuna multitudes ya watu, mtu yoyote anaweza akakurukia, anaweza akafanya nini. Ku avoid hii kitu, ndio maana kunakuwa na our protocols. Mimi nimefanya pia kazi ya protocol kwa watumishi wa Mungu ya.
Okay.
Sasa kitu ambacho kinaangaliwa sana pale ni kwamba kazi yake ifanyike kiurahisi zaidi. Unajua kusipokuwa kuna huo utaratibu ni ngumu kuwa contain watu wengi sababu wana react tofauti. Though tunasema imekuwa ajabu Tanzania tumetulia sana, lakini ile ni muhimu sana.
No, hajatulia. Hata nabii mkuu anayo Jodevi. Tena nao kubwa kweli yani.
Yeah. Anasema katika ile event kwamba watu wamefuata utaratibu, lakini ni kitu cha nani?
Okay.
Yesu alikuwa na protocols. Mitume 12 walikuwa wanatembea na Yesu kila sehemu. Kama unakumbuka hata yule dada alijipekenyeza mpaka anaenda kumgusa Yesu, si ndio? Yesu alimuuliza Peter, aliuliza kiujumla mpaka Petro akawa anasema sasa watu wote hawa na nini, lakini wale watu walikuwa wanatembea na Yesu wanaambatana naye, which means ndio watu walikuwa wanamsaidia kufanya huduma ya Yesu iende smooth.
Vazi.
Yaani Yesu ni Mungu mwenyewe, lakini bado alihitaji wasaidizi. Sasa je, mtumishi wa Mungu ambaye yuko sasa, kwa nini asihitaji wasaidizi? Ni namna ambavyo wengine wamekuwa wanaitumia vibaya, lakini kwa mtu ambaye anaitumia katika misingi ya kimungu vizuri, kwa ajili ya kuhakikisha tu ile kazi inaenda vizuri, it's something that is needed. Au wewe mwenyewe jaribu tu kuwa na huduma ya watu 10,000 afu utaelewa kama ni muhimu kutembea na watu wa kukusaidia kuzunguka, au utembee mwenyewe tu, afu kila mmoja anaweza kuwa na access ya yeye ya kukuvuta mkono. Yes, kwa mimi, kwa mtazamo wangu ni huo. Yeah.
Haya, tuko na Fred, tunamalizia hapa kwenye recap maalum kabisa ya mtumishi wa Mungu Tony Kapola pamoja na Uebert Angel.
Yes.
Tumezungumza vitu vingi. Tukiwa tunamalizia hapa Tony, no, sorry, Freddy.
Yeah. Yes.
Tukiwa tunamalizia hapa, unamuona Tony akiondoka na kijiji cha vijana wengi kwa sababu tayari ameshaambiwa tayari aanze church.
No.
Unamuona akiondoka na vijana wengi sana kupitia kwenye church yake, na nimesikia fununu hizi, sina uhakika, nimeambiwa Jumapili hii anaanza rasmi huduma. Nadhani tutaona matangazo, lakini hatujui ni wapi, lakini umesikia anaanza huduma Jumapili hii.
Ndio.
Unamuona akiwa na nyomi la vijana wengi wakimfuata, kwa sababu ni kama Uebert Angel ameamsha kitu cha kinabii pale uwanjani kwa vijana wengi.
No.
Kwa wengi watataka kuona Tony anaendaje. Unadhani hii itapelekea vijana wengi kukimbia kwa Tony?
Anointing attracts. Upako Unavuta kutokana na kitu ambacho Mungu ameweka kwa Tony, sababu ni kitu cha kiroho. Nategemea vijana wengi pia waende kwake kiroho. Kwa ambao wamepangiwa waende kwa Pastor Tony, they have to follow him, they have to go with him, kwa sababu ni msukumo wa ndani, it's a spiritual summoning. Kwa hiyo kama mtu amepata msukumo wa kumfuata Pastor Tony na kama tunavyoona na influence na vijana wengi, of course hata wa vijana wengi sana watamfuata. Na ambao wanatakiwa waende sehemu nyingine watatakiwa kwenda sehemu nyingine. Sasa hapa inachotakiwa ni discernment, kwamba ukikutambua Mungu anataka uwe sehemu gani, na kitu ambacho watu wengi sana hawataki kukifanya, kwamba lazima ujue mapenzi ya Mungu halisi au mapenzi ya Mungu kamili kwako ni yepi na anataka uwe wapi. Yeah. So vijana wengi kutokana na kilichotokea na of course na speed ambayo amekuwa nayo Pastor Tony, wataenda, si ndio?
Watamfuata.
Watamfuata, na hasa kutokana na hii event pia ile awareness yake imekuwa kubwa kubwa zaidi, sio tu Tanzania lakini globally imekuwa kubwa sana, kwa sababu kumbuka hii ni crusade ya kwanza Prophet Uebert Angel anafanya tangu afanye nafikiri ni Nigeria mwezi wa pili alipokuwa kwa Apostle Johnson Suleman.
Imekuwa kubwa. Yes, imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Nakumbuka, yes. Johnson
Ya, sidhani kama amefanya mkutano mkubwa tena kwa namna hii, na vitu vingi sana vimetokea hapa katikati. Kwa hiyo baada ya kutokea hivi vilivyotokea, watu wengi walikuwa wanaangalia, je, next move ya Man of God ni ipi? Then ikawa ndo Tanzania, alafu ndo ikawa Pastor Tony Kapola au Tony Osborne.
Tanzania.
So ni attention ya dunia nzima Pastor Tony Osborne ameipata.
Pastor Tony Osborne.
Ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana sana
Nimependa sana, nimependa sana. Neema kubwa hii, tumpe heko Tony, tumpe heshima yake sasa hivi.
sana, tumpe heshima yake sana sana sana. Yes, yes,
Namuona katika viwango vingine. Namuona hata Tony kupatikana sasa itakuwa ni shida kwa sababu ya majukumu ambayo sasa yanaenda kuwa mbele yake, yatakuwa ni majukumu makubwa sana.
of course, yeah. Inaenda kwa mbele yake, ndio.
Lakini pia kumuona kwenye mtembeo mpya ambao tunategemea kuona kwake, na kama ambavyo aliprofess kwamba inawezekana huko mbeleni bado serikali ikamtaka kwa sababu ya influence kubwa ambayo anayo kumtumia kwa ajili ya vitu vingine kwenye jamii.
Yeah, sana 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 sana, yes, yeah.
Kwa hiyo Tony ni wakati wake, it's a time for season ya kwake kwa habari ya vijana.
Yes, yes, kabisa kabisa.
Japo nilitaka tuyazungumze mengi, lakini nikimwangalia Tony asili alikotoka, huduma ambao baba yake wa kwanza alikopo naye mpaka huyu baba yake, naona itawapa shida sana dini zingine huko kumuelewa Tony, lakini mimi nampendaga Tony na misimamo yake.
Yeah, yeah, yes, uncontrollable.
Yani ana misimamo yake, anakwambia wewe acha waongee, lakini mimi unajua mimi Tony hakupata bahati ya kukaa naye, ilikuwa Morogoro, tulimfuata kipindi hicho nikiwa na Ibrahim Dunguro, tulienda kwa ajili ya kumsaidia kwenye social media.
Yes. Yes.
Nakumbuka kabisa hicho kitu, for the very first time tunamwambia Tony kwamba tunataka tukusaidie, tunakuona una kitu.
Yeah.
Tunashukuru sana, alituinvite vizuri sana, alitupia nauli, tukaenda tukakaa naye, weka kwenye hoteli nzuri, tukazungumza na akawa so excited kabisa, na tukaanza mchakato miwili mitatu.
Yeah. Yes. Amen.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu, ana misimamo na akiamua kufanya kitu anafanya.
Anafanya.
Kwa hiyo heko kwake Tony, hongera kwake, lakini pia katika haya yote tunayazungumza, lakini katika haya yote ambayo tunamzungumzia Tony, tukumbuke lengo ni moja tu, kujenga ufalme wa Mungu.
Yes. Hongera sana kwake. Ni neema ya Mungu kubwa sana. Ndio, ndio, ndio. Ufalme wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na pia nitaka nikuongezee kitu uliposema kwamba atakutana na vipingamizi vingi na vita nyingi.
Yes.
Unajua waliompiga vita Yesu walikuwa ni Mafarisayo, walimu wa sheria, watu ambao wao ndio walikuwa wanaona kama wanamtumikia Mungu kweli, lakini wakashindwa kuelewa what God was doing by that time. Ndio kitu ambacho kinatokea hata this era. The rise ya young ministers katika Injili, kuitangaza Injili inakuwa opposed kwa sababu kuna namna ambazo zina watu wanadhani inatakiwa iwe hivi, lakini inakuwa tofauti na wanavyotarajia. Lakini tunachoambiwa ni kwamba mjue Mungu. Ukimjua Mungu hauwezi kumlimit. Usipomlimit utaona vitu vingi sana, kwa sababu Mungu anamtembelea mtu kwa kadri ambavyo anamfahamu, kwa kadri ambavyo yeye ameamua kumfahamu. Ukiamua kumweka hapa, atajidhihirisha kwako kwa hapa. Ukimweka huku, atajidhihirisha kwako kwa huku. So ni sisi tu wisdom Na kuweka mbele upendo, kwa sababu upendo ndo ambacho kinatakiwa, na tutajulikana kwamba sisi ni Wakristo kwa kupendana, sio kupigana vita. Tukiwa tunapigana vita, manake somewhere somehow tumefungua milango ambayo sasa adui ameanza kutumia vinywa vya watumishi wenyewe kuanza kupigana na anachokifanya Mungu, si ndio? Kuna kitu kimoja cha kuongezea tu hapo. Walipokuwa wanapigana vita na wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuwa amefufuka, ameondoka kwenye Matendo ya Mitume, walipokuwa wanafanya vitu vya ajabu, wale jamaa walijawa na wivu. Walipojawa na wivu wakawa wanaweka ndani ya wale mitume nini nini, si ndio? Wao walikuwa wanajua kwamba wanatetea sheria, wanatetea nini, lakini aliibuka kiongozi mmoja akamwambia, jamani, hawa watu no, alikuwa anaitwa Gamaliel. Hawa watu kama ni mpango wa Mungu, naomba muache, sababu mweza mkajikuta mnapambana na nani? Na Mungu. Lakini kama sio, itaenda vita, itapotea, si ndio?
Itapotea.
Kwa hiyo sasa kikubwa ni hicho kwamba jambo ambalo alifanya Mungu unaweza usilielewe kwa sababu hajaamua kufunulie wewe, tuseme anaongelea kwa upande wa watumishi kwa namna ambavyo ameamua kutembea na huyu mtu wake, lakini results ndo ambazo zinaongea.
Yes.
We see life transformation echo, we see people are growing love echo, we see Mungu anatukuzwa na utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa sana echo. That's what we need. Sio kwanza I'm better than who you need. No, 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 no. That's not what God wants from us.
Thanks so much for your time, brother. Mungu akubariki sana, nakushukuru sana.
Thanks a lot. Thanks a lot. Yes. Yes.
Asante wewe mwanafamilia wa Chomoza ambaye ume take time kusikiliza maongezi yetu, lakini naamini kuna kitu umeokota hapo. Lakini pia usisite kuendelea kusubscribe kwenye account yetu, usisite kuweka comment yako hapo chini, inatutia moyo sisi.
Yes.
Lakini pia mtumishi wa Mungu, mimi najua Tony atapata nafasi naye ya kutazama hili, naamini kitakuwa ni baraka zaidi, lakini itakuwa baraka kwa huyu mtu ambaye ametufuatilia.
Amen, amen, amen. Anakitazama, yes.
Mimi nikushukuru sana Fred, na mimi wakati mwingine tukiwepo tutakuja kuzungumza vitu vingi.
Sasa
Mimi najua una madini mengi.
sana. Nashukuru sana.
Tamani tuzungumze kuhusiana na entertainment ya gospel ambayo ninaamini tunahitaji kufanya vitu vingi vikubwa kupitia kwenye gospel.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Chomoza, a hub of hope.